H-BABA kwa mara nyingine tena amekuja kumshambulia Harmonize, na this time anasema kwamba Harmonize kamchukua mwanamke wake. Yaani kiufupi girlfriend ambaye Harmonize amemtambulisha wiki hii ambaye anaitwa Phiona kutokea Rwanda ni mwanamke wa H-BABA. Kwa hiki ambacho amekiandika hapa, tafsiri yake ni hivyo. Sasa alichokifanya H-BABA, amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuweka picha Phiona, alafu ameandika kwamba siongei tena Nyadundo, acha kuchukua mashemeji zako. Unajua kabisa usingizi wa nani huu. Nikiongea mimi H mkorofi. Unanitafuta sana. Hata Brianna alikuwa demu wa DJ7. Maskini ya Mungu, ulichomfanyia 7 Mungu ndiye anajua. Wewe ni bingwa wa kutembea na mashemeji zako, Waswahili wanaita mizoga. Endelea kunitafuta, nimekuonya sana Nyadundo, hujasikia. Usiseme umemtongoza miaka 4, ni uongo. Kipindi imetoka Attitude, unamfuatafuata DM, unamuita shemeji, baadaye ukajitupa mazima, ukatolewa mbavuni, ukaongeza nguvu kupitia Bruce Melody Zanzibar juzi. Ila nawapa pole, hawakujui mzee wa ahadi feki. Kitakachokukuta hutorudia tena. Eti nanunua nyumba Rwanda, we mwenyewe umepanga. Acha kudanganya shemeji yako wewe. Toa video yako uliofanya Zenji, ukimaliza nitampa maagizo akunyooshe zaidi ya Kajala. Unashindwa kuwapatia mitaji dada zako na wadogo zako, wanahangaika kutwa kujitapatapa, ufeki utakuponza Nyadundo. Acha nimpe maagizo mapya mama la mama. Wewe si mzee wa mizoga Nyadundo, tulia ni kuonyeshe ukenge. Hii ni vita ya Mr. Fake na mimi maskini jeuri. Sasa haya ni maneno ambayo H-BABA anayaandika kwenye peji yake ya Instagram akimpiga mikwara Harmonize kwamba atamuonyesha kwa sababu anadai huyu ni mwanamke ambaye amemuibia au vipi, ni shemeji yake, na anasema anaenda kumpa maagizo mama la mama, yani Phiona, ili amtende Harmonize zaidi ya Kajala ambavyo alifanya. Anyway, sio mara ya kwanza kumuona H-BABA akisema vitu kama hivi kwa Harmonize. Tangu alivyoondoka kwenye Empire ya Konde Gang, amekuwa ni mtu ambaye anamshambulia sana Harmonize, na mara kibao sana amekuwa akiandika vitu tofauti tofauti. So hii imekuwa ni mara nyingine tena kwa H-BABA kuamua kutupa mambo kama haya kwa Harmonize. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kupitia mtandao Super Vodacom kwamba huku internet tunayotumia ni ya kasi ya 5G, lakini kama haitoshi tuna ofa nyingine kibao sana, na ndio maana tunasema kwamba kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama pengine ukiamua kununua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So tafuta line ya Vodacom sasa, uwe miongoni mwa mamilioni ya watu ambao tunaenjoy huduma bora na ofa kibao kupitia mtandao Super wa Vodacom. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.